الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd. Wiki iliyopita tuliingia katika mlango mpya kwa risala hii, mlango ambao tulisema ni muhimu sana Muislamu kuweza kufahamu sheria au sharti ambazo zimewekwa kwa ajili ya kukubaliwa zile amali za mja. Na tulisoma sharti ya kwanza ilikuwa ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha, al-imanu billahi wa tauhid, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha. Hii ni sharti ya kwanza, ndio amali ya mja ili iweze kukubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima ukuwe na imani au kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ikiwa mtu atakuwa si Muislamu, zile amali zake hazitoweza kufanya nini? Kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata ikiwa atasaidia maskini namna gani, hata ikiwa atachimba kisima namna gani, amali zake hazitaweza kukubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka aweze kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni kuwa Muislamu na vile vile kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa insha Allah Ta'ala leo tutaingia katika sharti ya pili. Lazima watu waweze kukua makini na hizi sharti kwa ajili ya kuzichunga zile amali zetu. Tusikuwe tunafanya amali mbalimbali mbali, lakini hizi sharti zinatupita. Siku ya kiyama usikwende kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikiwa wewe ulifanya amali nyingi duniani lakini hazikuwa ni zenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema muallif katika sharti ya pili ni al-ikhlas, kukuwa na ikhlas. Ndio amali ya mja iweze kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima kupatikane ikhlas. Na ikhlas anaelezea muallif, anasema wa huwa al-amalu lillah, ni kufanya amali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas maana yake ni kufanya amali yoyote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ghairi riai, na bila kujionesha, wala sum'atin, wala kutaka kujulikana. Amali ya mtu ndio iweze kukubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima mtu aweze kufanya hii amali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kutaka kujulikana na vile vile bila ya kutaka kusikika. Kwa mfano ibada ya swala, tunaswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiswali kwa sababu ya watu wakuone, au usiswali kwa sababu kuna watu wanafanya ibada ya swala. Unajua kuna baadhi ya watu ambao wanafanya ibada ya swala kwa sababu ya watu wengine. Mimi nitaswali kwa sababu ninaona baba yangu akiswali. Mke ataswali kwa sababu mume anaswali ndani ya nyumba, au watoto watakuja msikitini kwa sababu ya kuhofia baba yao asifanye nini, asiwachape. Mtu anapaswa kufanya ibada yote, amali yoyote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuonekana au kutaka kusikikana. Na hapa ndio watu wengi wanapotea. Wengi katika sisi tumeghafilika kuhusiana na amali hii ya ikhlas. Aidha mtu atatoa, hatoi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aidha mtu atafunga, hafungi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inafika Ramadhan, mtu atajionesha kwetu ya kwamba yeye amefunga, lakini akienda katika vichochoro anakula. Kwa hivyo yeye alikuwa akifanya ibada hii ya saum kwa ajili yetu sisi, Hakufanya kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine atasoma Qur'an kwa sauti mzuri kwa ajili watu wamsifu. Akisimama katika mbele kwa ajili ya kuswalisha atatoa qiraa nzuri. Haijakatazwa mtu kusoma katika kiraa iliyokuwa mzuri, lakini mtu akisoma kwa kiraa nzuri kwa sababu wakati anapomaliza ibada ya swala watu waanze kumsifu, jua utakuwa umefanya hii, itakuwa ni kama shirk, kwa sababu ria ni shirk ndogo, na ikiwa mtu atamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye ameharamishwa kuingia katika nini? Katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janna inakuwa ni haram kwake. Vile vile mtu kutaka kufanya nini? Kusikika. Aidha utoe mawaidha watu wakusikie. Wengi katika sisi wanafanya hivyo. Mtu atajirekodi, itatumwa YouTube au watume kwa ma WhatsApp group kwa sababu ya kutaka kujulikana, mimi huyu ni mimi ambaye ninafanya nini? Natoa hii mawaidha. Na wengi wameangamia katika masail kama haya. Vile vile akatoa aya anasema, qala Allahu Ta'ala li'abudu Allaha mukhlisina lahu ddin, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ili mumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na mumpwekeshe dini yake, muitakase dini yake. Kuitakasa dini yake ni ile amali, munaposa kutakasa zile amali zenu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja hadith katika sahihi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abu Huraira, anasema mtu wa kwanza, ni hadithi mashuhuri na watu wengi wanaijua, mtu wa kwanza atakayehukumiwa siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye alipigana jihad. Alipigana jihad hapa duniani, ataletwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah amuoneshe amali mbalimbali ambazo alikuwa akifanya wapi huku duniani. Alafu ataulizwa kuhusiana na zile amali, atasema ya Allah, mimi nilipigana jihad kwa ajili yako, nilifanya hii kwa ajili ya kutaka radhi zako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia nyamaza, umesema uongo. Hakika wewe ulipigana ili uonekane wewe ni mashuhuri, uonekane wewe kuwa ni shujaa, uonekana kwamba wewe ulifanya nini, ulikufa katika ushahid. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha ashikwe ile uso yake akokotwe mpaka katika moto. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam. Mtu wa pili ni yule mtu ambaye aliyesoma Qur'an. Amesoma Qur'ani akafundisha. Ataletwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, atasema mimi, aoneshwe amali zile ambazo alikuwa akifanya mbalimbali duniani ambazo ni Qur'an na kufundisha na nini. Alafu aulizwe kuhusiana na hizi amali, atasema ya Allah, hakika mimi nilisoma Qur'ani nikafundisha watu kwa ajili ya kutaka radhi zako. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia umesema uongo. Wewe ulisoma Qur'ani ili ujulikane na watu, ulifundisha Qur'ani ili watu wakujue, ulisoma kwa sauti mzuri ili watu wakutambue, usikike. Umesema, umezungumza uongo. Kisha ataamrishwa, Allah atatoa amri atupwe wapi? Katika moto. Na mtu wa tatu ni yule mtu ambaye aliyetoa zaka. Ataletwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, aoneshwe amali mbalimbali aliyokuwa akifanya hapa duniani, alafu aulizwe kuhusiana na zile amali. Atasema ya Allah, mimi nilitoa zaka kwa ajili yako, nilisaidia kwa ajili yako, nilisaidia kwa ajili ya kutaka radhi zako ya Allah. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema umesema uongo. Hakika wewe ulitoa ili watu wakusifu, ulitoa ili watu ujioneshe kwa watu, watu waseme hakuna kama fulani, hakuna kama ule jamaa, ule jamaa anatoa kuliko watu wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha mtu kama huyu atupwe wapi? Katika moto. Sasa hii yote inaonyesha madhara, inaonyesha madhara ambayo inapatikana wakati mtu anafanya amali kwa ajili ya watu. Vile vile imekuja hadith katika Sahihain ya Jundub bin Abdullah bin Sufyan radhiallahu anhu, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama sama Allah, man sama sama Allah bihi, wa man yurau yurau Allah bihi, yule ambaye atakayefanya kitu kwa ajili ya kujulikana, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia ajulikane kwa jambo hilo. Na yule atakayefanya jambo kwa ajili ya kutaka kusikikana, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalie aweze kusikikana kwa jambo hilo. Lakini siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumdhalilisha mbele ya watu. Hakika wewe ulikuwa unatoa mawaidha mbele yetu kwa ajili ya watu wa kusifu. Hakika wewe ulikuwa unaswali Unatoa, unaswalisha kwa sauti nzuri ili watu waweze kukusifu. Leo hii unadhalilishwa mbele ya watu. Ndamalizia kwa kisa ya Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wanachuoni wakubwa katika zama zetu hii. Kwa wale ambao wanamfahamu, anajulikana Alama Albani rahimahullahu ta'ala. Wakati yeye alikuwa yuko uhai, alialikwa kule Bangladesh, na ilipokuja barua ya yeye kutaka kualikwa Bangladesh kwa ajili ya kutoa mawaidha, ilikuja mpaka na idadi ya watu. Yule aliandika barua, aliandika mpaka na idadi ya watu wale ambao watapatikana kule. Akaandika akasema, watu ambao wanakutarajia huku Sheikh ni watu wasiopungua 400,000. Sheikh akakataa ile. Ikakuja barua ya pili, alialikwa kwa wiki moja. Ikakuja barua ya pili, wakamwambia basi kama umekataa wiki moja tutakupatia hata siku tatu utoe darsa alafu urudi. Akakataa vile vile. Ikakuja pia barua ya tatu, wakamwambia hata kama umekataa hii siku tatu basi tutakupatia siku moja, upande ndege umalize 24 hours alafu urudi. Lakini Sheikh akakataa. Akasema, akawarudishia akasema, mimi nimekataa kwa sababu sitaweza kustahimili ria mbele ya hii umati yote, watu more than 400,000. Hii tunaonesha hawa maulama vile walivyokuwa na ile ikhlas mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi tujiangalie sisi, ikiwa mtu atasimama siku ya Ijumaa watu wamepita zaidi ya 50 na sauti itaanza kubadilika. Ikiwa atasalisha tarawih watu safu zimepita zaidi ya 10 na sauti yake itaanza kubadilika. Kwa sababu ya nini? Anataka baada ya swala wale watu waanze kumsifu, au baada ya kutoa khutba watu waanze kumsifu. Tunapaswa kufuata vile ilivyokuja katika Qur'ani na vile vile ilivyokuja katika Sunna, na kuangalia maulama tupate tuweze ikue yani ada yetu kusoma vile salafu walivyokuwa wakiishi, walivyokuwa wakiishi wao na ikhlasi yao. Kina Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, yeye alikuwa haandiki hadith, alikuwa haandiki hadith katika sahihi yake mpaka swali rakaa mbili. Alikuwa haandiki hadith mpaka swali rakaa mbili kwa ajili ya kuitakasa nafsi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwetu inakuwa ni mtihani, kwetu sisi inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo insha Allah taala tuchunge hizi amali zetu wakati sisi tunafanya ibada yote ile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye ibada kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kutaka kujulikana na kufanya nini, kutaka kusikikana. Insha Allah taala wiki inayokuja tutakuja kuangalia sharti ya tatu. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.